I don't know what you're talking about. Susie, whatever your name is, Susie, Suza, Suze. I said, Huyu atakuwa anaongea sana kuhusiana na Marekani.
Suzette.
Marekani.
Ah, no, amesema wanaongea Kiswahili lakini hawana hulka ya upole. It's as if wanagomba kama wanafoka. I think sio Kenya.
Who else? This is only Kenya. Who else anaongea Kiswahili hivyo? Nani wengine? Kwa sababu Kongo huwezi kulaumu. Papa. Mulete mule mtu. Yaani hiyo ni tofauti. Ah, okay.
I think hakutaka kutaja lakini nadhani anaongelea wa Kenya. Unaona kama kwa mfano Tanzania tunatumia naomba. Kule nataka.
Hebu niletee hiyo kitu. Why you taking so long? Bwana hii kitu una yaani unajua ndio maana ndio Gen Z utafanyaje?
Amna, sasa Gen Z tu ni ndo ndo alivyolelewa.
Ndo culture, yes. Yes, absolutely.
Shikamoo wapendwa, marhaba. Mie kitu pekee kinachonifanya nivutiwe na hawa wageni wa mataifa ya wenzetu ni watu ambao wanapiga kazi sana, no uvivu. Yani kwa mfano, ukipita kwenye maeneo yao ya kazi wako bizi sana, tena usiombe wapate tenda kubwa, iwe hata ya kujenga daraja na kadhalika. Wanafanya kazi usiku na mchana. Hicho kitu kinanifanya nijifunze hamasa au kujipa hamasa ama bidii ya upambanaji muda wote. Muda wote ni busy. Ni Ivan Mdau kutoka Tabata Kinyerezi.